Na mtazamaji wa TBC1, karibu sasa kwenye dondoo za magazeti kwa awamu ya kwanza. Mimi ni Khalid Gangana na mkononi hapa na magazeti kadhaa, lakini naanza na gazeti la Mtanzania ikiwa leo ni Jumamosi Juni ya 25. Habari kuu imeandika wanafunzi 24,528 waachwa kidato cha tano wafaulu, lakini waponzwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 25 waliopangiwa kuonywa kufutwa kama watachelewa kuripoti shuleni. Lakini habari nyingine, vita Uingereza kujitoa EU, kionyesha hapa jedwali, waliosema tuondoke ni takribani milioni 17 na waliosema wabaki ni takribani milioni 16. Lakini Ukawa Magufuli ajiandae kwa lolote, na pia ikionyesha habari picha hapa, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe akitoa kauli kwa waandishi wa habari Dodoma jana kupinga Rais Dr. John Magufuli baada ya kupiga marufuku mikutano ya vyama vya siasa hadi mwaka 2020. Lakini vile vile namuona hapa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia. Ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo limeandika wanafunzi 24,500 wakosa kidato cha tano. Orodha ya majina yaliyochaguliwa ipo katika ukurasa wa 7 na wa 9 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini vivyo ikionyesha habari picha kiongozi hapa wa upinzani Freeman Mbowe na Mbatia hapa wakinena na waandishi wa habari. Lakini vile vile habari nyingine, wapinzani wagomea ushauri wa JPM. Lakini Uingereza yachukua uamuzi mgumu, hukumu ya kesi ya Mwangosi kupangwa, lakini mbunge aomba jimbo ligawanywe. Ni gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira, habari kuu ni hiyo ya wanafunzi wa kidato cha nne waliochaguliwa kwenda kidato cha tano, pia ipo hapa gazeti la Majira. Lakini kuna habari picha ikionyesha waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba akisalimiana na naibu inspekta jenerali wa polisi Abdulrahman Kaniki wakati waziri huyo alipokuwa anawasili katika viwanja vya chuo cha polisi mjini Moshi kwa ajili ya kufunga mafunzo ya awali ya polisi na uhamiaji. Ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru, Cameron ajiuzulu, kimeonyesha hapa habari picha. Lakini vile vile Makonda atumbua kampuni za ujenzi ni kwa kujenga chini ya viwango, agiza mashimo yote barabara ya zibwe. Habari nyingine bado inaendelea hiyo habari ya wanafunzi wa kidato cha nne waliochaguliwa kwenda kidato cha tano, ambapo gazeti la Uhuru imeandika wengi waenda kidato cha tano. Gazeti la Habari Leo, sheria kwa bana mafisadi yapita, kesi kuendeshwa kwa kasi stahiki, adhabu yaongezwa kutoka miaka 15 hadi 30, mali kutaifishwa, mashahidi kulindwa. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Waziri mkuu wa Uingereza jiuzuru, ukurasa wa pili utakutana nayo. Lakini habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akizungumza na balozi wa Norway nchini Hanne Maria Kaarstad Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Champion leo limeandika TP Mazembe yamfanyia umafia Chirwa, watua Zambia wachukua kila kitu. Lakini kuna habari picha ikionyesha wachezaji mbalimbali wa bara Ulaya na bara la Amerika ni kuhusiana na michezo michuano finali Copa America ambayo itachezwa Jumatatu. Lakini vile vile mashindano hayo ya Euro hatua ya 16 ni kuendelea leo, ambapo kuna ratiba hapa michuano leo. Hilo ni gazeti la Champion. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio tunafikia tamati ya dondoo za magazeti